Mimi sio mbunge kijana, kwenye ukijana nimeshatoka kwa sababu hata UN na IPU kijana ni miaka 45 kurudi chini. Na mimi ikimpendeza Mwenyezi Mungu mwaka huu Novemba nafikisha miaka 50. Kwa hiyo mimi sio kijana. Ila niseme tu kwamba kwanza baada ya kujiuzulu makamu na rais kuridhia, ungefanya interview kwa watu wasingeweza kufikiri kwamba angeteuliwa mtu below 45. Kwa hiyo ni surprise, lakini surprise ambayo ina good package, kwa sababu nadhani ni ile content nzima. Kwanza tunasema pia tunapenda kwenye decision making dunia ina advocate kwa youth and women. So mimi kwangu naona kwamba ni jambo jema, lazima tuwa groom au pia tuweze kuamini vijana. Ukienda kwenye majukwaa mbalimbali watakwambia, kwa mfano tulivyokuwa IPU wanakwambia we advocate for youth and women in parliament and other decision making bodies. Kwa hiyo hichi alichokifanya Mheshimiwa Rais ni jambo jema sana kwa kuweza kuona kwamba Mheshimiwa Deogratius Ndejembi anafaa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ambaye mwenyekiti wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais. Kwa hiyo ni jambo jema la kupongeza, lakini you don't have to assess kwamba ni kijana. Lazima uende zaidi uangalie kijana amebeba package zipi. Je, ana qualifications za kumfanya awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaweza akabeba yale majukumu ya kama alivyoainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mojawapo kama president hayuko Tanzania, that means anakai wanakuwa kama ndio anafanya yale majukumu ya rais, au rais akimtuma mahali popote. Kwa ukimwasesi Mheshimiwa Deo Ndejembi, mimi kwanza nilimjua nikiwa mbunge hapa, tulimtembelea akiwa mkuu wa wilaya ya kule kwa Ndugai Kongwa. Tulienda pale kwa mambo ya lishe. Nilianza kumjua kihivyo katika utendaji, lakini thereafter alifanikiwa kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeona alivyokuwa mbunge pia iliwapendeza waliokuwa kwenye mamlaka, walimpa. Alianza na naibu waziri kwenye wizara mbili I think, sio tatu. Baada hapo akapanda akaaminiwa kuwa waziri kamili kwenye kazi na ajira, baadaye akawa waziri wa ardhi, baadaye akawa ameenda waziri na waziri kamili wa nishati. Lakini before alienda TAMISEMI, I think alienda utawala bora management, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitumika kwenye executive kwa maana serikalini kama DC, mkuu wa wilaya, lakini alivyokuja huku alikuwa mbunge, mwakilishi wa wananchi, lakini pia akaendelea kutumika serikalini kama naibu waziri na waziri kamili kwenye wizara mbalimbali kama tano hivi. Kwa hiyo anaifahamu serikali, anafahamu majukumu. Yeah. Kwa hiyo nadhani uteuzi huu ni uteuzi ambao ni wa kuunga mkono kwa asilimia zote, kwa sababu kwanza pia umwasesi katika individual capacity, Deo ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye hana makumi tangia nimjue kwa kweli, na ni kijana ambaye ni mzalendo na anapenda kulitumikia taifa lake na anamchukulia kila mtu kwa uzito wake, habagui. Kuna picha moja nilishare jana, kipindi hicho niko opposition, lakini ilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mkoani kwetu Mara, ndugu yetu Kassim Majaliwa alikuwa amekuja kule. Kwa na mimi nikawa nimeungana na ile ziara kuzunguka kwenye majimbo yote ya mkoa wa Mara. Lakini Mheshimiwa Deo alivyokuja kule, aliweza kuinteract na sisi wote wabunge na aliweza kutusikiliza kila mtu na shida yake aliyokuwa nayo. Hakuweza kuangalia kwamba huyu ni mpinzani ama ni nani, na huyo ni Deo. Kwa hata Watanzania wajue kwamba makamu wa rais ambaye amependekezwa na tutakuja kumwindozi kama bunge ni kijana ndio, lakini ni kiongozi ambaye anaongea na kila mtu na ana wito Wa kuitumikia taifa lake. Na tunajua kwamba ataenda kuonyesha zaidi aliyoyaonyesha kwenye wizara ambazo alitumika kama naibu waziri, kwenye wizara ambayo ametumika kama waziri kamili, lakini kama Mtanzania ambaye pia anasimama kama alikuwa mwakilishi wa jimbo la Chamwino, lakini pia alishawahi kuwa mwakilishi wa rais huko nyuma kama DC wa Kongwa. Kwa ukichukua combination zote hizi, na alishawahi kutumika pia kwenye wing ya UVCCM. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ameiva kiongozi, na kikubwa labda tumtakie kila la heri, na tuna imani sisi wabunge akija, na mtaona kila aliyesimama kuanzia waziri mkuu, manaibu waziri wote wamemshukuru Mheshimiwa Rais na wameahidi kufanya kazi naye, na utakuwa mkoa mnaona yale makofi mle ndani ni ishara kwamba hata siku jina likija rasmi sasa kwa mujibu wa katiba kwa ajili ya wabunge kuweza kupitisha jina lile, tuna imani Mheshimiwa Deo Ndejembi atapitishwa kwa kishindo na tutampa ushirikiano katika nafasi hii ya makamu wa rais, na ni waombe wa Tanzania pia watoe ushirikiano. Tunahitaji kuijenga nchi yetu. Tunajua vision 2025 2050 na tunajua yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan aliyasema wakati anafungua bunge kwamba angependa mengi ayafanye kwenye infrastructure, kwenye kuongeza mapato ya nchi yetu ili tusiwe tunategemea sana wahisani, tuweze kujitegemea, na tunayaona hayo. Mimi nipo kwenye kamati ya budget, revenue zinapanda na tumeona hata juzi tu kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa mimi niseme kwamba Mungu ni mwema, tuwape ushirikiano viongozi wetu, tufanye kazi wa Tanzania na tuhakikishe kwamba tunapata mapato yanakuwa na serikali inawajibika kuleta maendeleo.
Mheshimiwa Mbunge, nina swali wakati ukizungumzia kuhusiana na uteuzi.